Billahi samil alim min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa qala ta'ala wa idha salaka 'ibadi 'anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam ad-du'a'u huwa al-ibada, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ayuha al-mushahidun al-kiram, as-sayyiduna was-sayyidat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote nichukue fursa hii nikuhusieni nami pia nihusie nafsi yangu kumwogopa Allah na tumtake msaada Allah juu ya hilo atuwafikishe, lakini pia na tufuate taratibu na sunna na mwendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji, leo kama nilivyoanza na maneno ya Mwenyezi Mungu akisema ud'u rabbakum astajib lakum, muombeni mlezi wenu, muombeni Mola wenu, muombeni Mungu wenu, atakuitikieni, atakujibuni. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema addu'a huwa al-ibada, maombi ndiyo ibada. Kuna kitu kinaitwa an-nawafil. Kuna kitu kinaitwa an-nawafil. An-nawafil ni dua mbalimbali. Shika baba, njoo chukua mwanangu. An-nawafil ni maombi ya aina mbalimbali. An-nawafil. Haya. An-nawafil. An-nawafil ni sunna, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akielezwa na Mola wake, wa minal layl fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Hiyo ni sehemu ya kwanza katika suratu Bani Israil. Lakini sehemu ya pili katika suratu Muzammil inasema, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna laka fin nahari sabhan tawila. Aya hizi zote hizi zinaashiria maombi na Mtume akihimizwa akaambiwa na sehemu ya usiku, embu jitahidi sali sala hizo za usiku hizo na nawafil ziada zako, asan yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, Mwenyezi Mungu Mola wako mlezi atakupeleka pahala pa kusarifika, pahala patukufu, atakuongeza cheo. Kwa hiyo as-salatu layl, Mtume anasema mathna mathna, sala za usiku huwa ni rakaa mbili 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 mbili, tahajjudi zitakuwa mbili mbili mpaka zitafika 8, lakini itakwenda tena na zingine mbili mbili. Miongoni mwa ibada ambayo hasa usiku ni wakati wake ni salatul haja.
Ni sala ya maombi, na hii sala ya maombi leo nataka nioneshe namna watu wasali hivi amalia kipractical kabisa, ili katika hali ya kusaidiana na ndo kuhimizana katika kheri. Nataka nikuonesheni ndugu zangu Waislamu, mimi mwenyewe faida kadha wa kadhaa ambazo nikizihesabu hazihesabiki, ambazo faida hizi nimezipata kutokamana na rakaa mbili za salatul haja. Kuna salatu istikhara, kuna sala za kutaka ushauri. Hizi nazo nitakuja kuzisali mubashara live, watu wazione, kwa sababu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimeitikiwa. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, penda wapate watu kile nafsi yako inapenda, na kheri zenyewe ndio hizi za kupeana. Wakadhalika mirathul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio mirathi ya Mtume aliyotuachia ibada. Sasa mara kadhaa nimebanwa, nimepatwa na dhiki, nikasali kwa imani sala hizi, hasa hii sala ya maombi, salatul haja. Nimeona majibu yake yanakuja kwa haraka sana. Sala ya maombi ni sala muhimu sana, na sisi tuna matatizo ya kidunia na ya kiakhera. Tuwe tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sala za maombi. Leo naomba nirahisishe, hakuna hata mtu mmoja, wazungu wasema don't offer an excuse, you have got an excuse. No, hiyo haitotokea. Hakuna mtu atakayepata kisingizio na sababu asisali sala hii, kwa sababu dini kila mmoja kwa upande wake inampelekea atekeleze Uislamu, awe amesoma au hajasoma. Kwa hiyo sala hii, kuna mwingine atasema mimi haya yanayosemwa siyajui, mi Suratul Fatiha sijui. Mimi leo nitakurahisishia ndugu yangu, sio Suratul Fatiha. Sala hii ile kusema Allahu Akbar huwezi sema kwa lugha unaoijua. Ile kusema takbira Allahu Akbar huwezi, unajua Kizungu, sema God is the great. Nitakwambia kwa sababu gani. Lakini pia itaandamana na Suratul Fatiha. Hiyo Suratul Fatiha huiwezi, basi tafuta sabu ayatin mutawaliyati, hebu tafuta aya saba zinazofuatana. Mfumo wa kama Suratul Fatiha ina aya saba, tafuta sura yenye aya saba zenye kufuatana, wadhuha walaili idha saja, itasimama sehemu ya Suratul Fatiha. Lakini pia hizo za kufuatana huwezi, basi lete mutafarriqat, ayatu mutafarriqat, lete aya tofauti, kile kipande kipande unachokijua cha aya, Yasin wal Qur'anil Hakim, Taha, hiyo nayo ni aya, Hamim, Ain, hivyo alam tara kaifa, mpaka upate angalau aya saba. Unaona ninavyokurahisishia? Hizo aya saba zenyewe huwezi, basi lete tasbihi saba. Kisimama tu Allahu akbar, subhanallah, subhanallah, subhanallah mara saba, ikave sehemu ya Suratul Fatiha. Nikurahisishie tena, hizo tasbihi huwezi, nyamaza kimya. Sawa eh? Kaa kimya na kaa muda ule kwa dhana yako kwamba hapa huwaga washamaliza wanaendelea. Angalia dini ilivyokuwa tamu. Na Mungu atakukubalia kwa sababu hujui kitu, lakini sharia ya fiqh yasema wa alayhi yataallama walau bisafarin, lakini ujitahidi kujifunza hiyo takbira, hiyo Suratul Fatiha, kwa sababu ndio vitu vya kufungulia ibada. Hata kama upo a long journey, or you have got a long journey, hata kama umepata safari ya kwenda wapi, upo juu ya ndege, upo juu ya nini, ni juu yako kujifunza. Lakini leo kama una jambo usishindwe kuiswali sala hii, na mimi nimeisema, na wewe una shida sasa, shida haziji kila saa, ukasema mimi siwezi swali hii. Kipindi hicho inakuja ibada ya sala, sahaba walifurahi na kushukuru na kupika vyakula kwamba tumepata funguo ya kuchuma katika hazina ya Mwenyezi Mungu. Zamani kabla ya swala ilikuwa mtu ukiwa na shida yako unaenda kumwomba mtume akuombee, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa fursa ya wazi kwa kila mmoja, everyone, sawa, kila mmoja ya kutatua matatizo yake kupitia ibada hizi za sala. Kwa hiyo naomba msinikoti vibaya kwamba Shekhe kasema usisome Suratul Fatiha, soma aya 7 tu zitakuwa sawa na Suratul Fatiha. Hayo kwanza si maneno yangu, na hii ni dharura kwa yule ambaye hafahamu jambo. Anayefahamu jambo akileta hizo, sala hiyo itakuwa ni batili, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasema katika hadithi muhimu sana, swallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyokuwa mkiniona mimi na swali. Kaifa sifatu as-salatu nabii, vipi swala ya Mtume? Alikuwa yukabbir wasakata hunainatan, akikabiri akinyamaza kidogo, wafataha, na akianza kuanza bifatihatil kitab, akisoma alhamdu, imeeleza. Lakini tukiingia hata vitabu vidogo hivi, si vidogo vidogo kwa karatasi, lakini kielimu vikubwa, hakuna kitabu kidogo eh. Babu Maja tunaita Irshadul Muslimina, kitabu muhimu sana. Utakuta hizi habari zimeelezwa hata bubu anasemaje takbira yake, alimradi mtu amwabudu Mungu. Mungu anachotaka ni ile umemuomba, hicho ndo anachokitaka. Nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo hata kama umesilimu leo, naomba uswali kama una shida. Usisubiri kwanza nijifunze nijue ndo nitakuja kuomba. Mungu hana mpango huo. Mungu anataka tu ile tadharruan. Sasa leo naomba, kwa sababu vitendo vinaeleweka kwa haraka, naomba leo nichukue udhu. Naomba nijitahidi kuchukua udhu ambao udhu huu kachukua Mtume sallama, kisha akachukua Sayyidina Abubakari, kisha akachukua Sayyidina Uthman ibn Affan, mpaka sema raaitu Rasulullah yatawadha, limuona Mtume akitawadha mithla udhui hadha, kama huu udhu ambao nimetawadha mimi. Naomba nianze kuchukua udhu, alafu ni swali swala hii. Nitaswali kwa kueleza vipengele. Hii ni salatul haja. Ukiingizwa fa ahsana wudhuahu, fa ahsana wudhuahu, akaufanya vizuri udhu wake. Kwa hiyo sala mara nyingi inaanzia hapa. Udhu ukiufanya vizuri, basi pia na hilo jambo litakuwa vizuri. Udhu ukiufanya vizuri, udhu una taratibu zake, udhu una suna zake. Miongoni mwa taratibu, kwa sababu ni wahitaji, tunaamua sasa kumwomba Allah. Mfano hivi nilivyo, jambo la mwanzo ambalo linapendeza kwa udhu, ukae kitako kama hivi. Usisimame ukiwa unachukua udhu, ukae chini kama hivi. Ukishakaa chini kama hivi, kwangu hapo nataka kuchukua udhu. Hapa kuna daraja nsikose. Alawal asiwak, ili Mwenyezi Mungu anikubalie ibada yangu, najipendekeza. La mwanzo asiwak, humswaki Mtume sema laula anashuka ala ummati la amartuhum bisiwaki maa kulli alwudu, ningekuwa sihofii udhaifu wa umati wangu, hili jambo la mswaki lenyewe ningewafaradhishia. Kwa hiyo mswaki huu una daraja 70, daraja kubwa. Mswaki unamridhisha Allah. Kwa hiyo katika udhu, jambo la mwanzo kwanza unaanza mswaki, na si lazima uwe tu wa mti, hata hizi za brashi, lakini tunafanya hivi kujipendekeza sunna, kwa sababu Mtume alikuwa akitumia miti ya mtende mfano wake, lakini alhasiri mswaki. Mswaki. Baada ya mswaki huo, thumma tasmia, kisha ndo unaanza na bismillahi. Ndo hadithi ya Sayyidina Abu Huraira, japo ni dhaifu, inasema la wudhua liman lam yadhkur isma Allah, hana udhu asoanza na bismillahi. Kwa hiyo bismillahi ni jambo muhimu sana. Alafu udhu ili uwe ibada, kwa sababu hapa naonesha Lakini makruhu ya udhu, usichukue udhu ukawa tumbo wazi, usichukue udhu ukawa unaongea ongea, hata ukisalimiwa alaikum salamu huku unachukua udhu. Hii ni katika vitu vya makruhu ya udhu. Umeona eh? Ndio udhu wetu tunaanza sasa. Mimi hapa usinihukumu, sasa unakuelekeza. Udhu wetu hauna ugeni sana. Hauna ugeni sana. Kwa hiyo tunakwenda hivi, bismillahir rahmanir rahim. Na katika makruhu ya udhu, simwambie mtu nimiminie, fanya mwenyewe, fanya mwenyewe. Naanza, nikitaka nataja, nikitaka sitaji, naenda kimya kimya, ila nataja ili uelewe tu kwamba taayini hii ni sunna, hii nini katika nawaitu sunna talwudhu. Unatulia hivi, umeona hivi, unaosha mara tatu. Mtume alikuwa akiosha thalith mara tatu tatu. Taka swala hii ufanye hivi hivi kubaliki. Umeona eh? Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kusukutua, alafu na kupandisha maji puani. Unafanya hivi, angalia, unaweza ukaunganisha au ukafarikisha, lakini anasema walmadmadha. Hii madmadha ni ile kupiga maji kelele kwa ishavu ile kuchu hivi, lakini ukiwa unatawadha wabaligha fil istinshaq, kama hujafunga mara tatu. Baada ya hapo tunanawa uso sasa. Huu uso wote unaanza upana kuanzia sikio ila al-udhun, na kiupana tunaanzia hapa juu mpaka chini huku muntaha lihiyataini, mwisho wa mifupa miwili ya tai. Hii ni faradhi eh? Unafanya mara tatu, mbili, moja, mbili, tatu. Sawa eh? Haya, tunakuja kwenye mkono wa kulia. Kisha kuja kwenye mkono wa kulia unakuja mpaka hapa, afu unaisugua hii mirfaq. Itapendeza ukitumia maji machache sana. Robo lita Mtume alikuwa akitawadha hapa, kwa sababu ni mfano. Unafanya hivi mara tatu, unasugua udhu wako. Kisha mkono wa kushoto, zote hizi ni faradhi, unafanya mara tatu mara tatu. Haya, halafu unafanya moja ya mambo mawili. Unaweza ukafanya hivi mara tatu ambayo ni faradhi, alafu ukafuatia masikio kama kawaida hivi, ikawa suna mara tatu. Lakini kiurahisi fanya hivi tu, maji haya haya unaleta hivi mpaka nyuma, unarudisha, alafu unaleta hivi, alafu unakuwa unamaliza mara moja, imetosha.
Baada mara tatu.
Haina haja mara tatu, hiyo mara moja ukiwa umeunganisha, na hapo itakuwa ni faradhi. Tunakuja mguu wa kulia, tunaogosha kwa mkono wa kushoto, unatulia vidole hivi mara tatu, hii itakuwa ni faradhi eh? Kisha unakuja na huku vile vile. Ukishamaliza hapo, ili kuongeza daraja kama unaweza unaelekea kibla, unaomba dua, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni. Hii kwa kirefu kama unaiweza, kama huwezi sema tu Allahumma ij'alni minal mutatahhirin. Hapo tu ukishamaliza umefunguliwa milango minane ya pepo. Ukifa hapo hapo tu unaikuta iko wazi kwa ajili yako. Naelekea kibla, unasoma dua hii, hapo udhu umekamilika. Sasa tunaenda kuswali, tunaenda kufanya ibada yetu ya sala ya maombi. Naipenda sana na kwa kweli sijui nimswalie kiasi gani Mtume kama kumpa zawadi kwa kutufundisha vitu kama hivi, kiasi ambacho wallahi tunakwama, lakini Mwenyezi Mungu anatukwamua. Na Mwenyezi Mungu akikukwamua, msaada wake ni wa moja kwa moja, ni msaada mkubwa. Mara kibao waweza ukamtarajia mtu, acha nikamkope, Lakini unaenda ukadhalilika, kwa sababu ukienda kwa mtu bwana, unaeleza shida zako, raha ya kukopa upewe, unaanza mbali, bwana, nina hili nina hili, mke wangu aumwa tumbo, sijui hatuwezi kufanya hiki, ushatoa hivi zote, alafu anapokuambia yule mtu sina, unanyongea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuona sisi watoto wake, wafuasi wake, vipenzi vyake, akatuletea vitu hivi kutoka kwa Allah kwamba tukiwa tunakwama tuombe, na tukiomba tutafanikiwa. Wewe ndugu yangu Muislamu, siwezi kukueleza mpaka unielewe namna ninavyohisi, lakini nataka tu nikwambie hii ina tabu gani ndugu yangu Muislamu. Hata dakika 5 haziishi. Fanya maombi haya saa 10:40 usiku au ni mchana. Sasa nataka Allah aniitikie swala yangu ya maombi. Jambo la kwanza, Mtume anasema liyastatira ahadukum walau bisahami, mmoja wenu asisali hivi hivi, ajistiri, ajiwekee kinga, hata kama ni mkuki wake auchomeke ta mbele yake. Hii stara hii ni muhimu sana, kwa sababu hii swala tunaoiomba hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuelekezea mja rehema zake kwa wingi wakati wa kuswali. Sasa hii swala ikipitikiwa na kitu, kuna mawasiliano, kuna connection inakatika hapa. Yaani swala ni kama vile unapiga simu kwa Mwenyezi Mungu, alafu ikapita radi ikakata ile sima. Ni kwamba hii swala mtu akipita mbele, mwanamke, mwanaume, akipita mbele karibu na wewe unaposwali. Sasa si huyo tu, kuna mwingine humuoni shetani, hata shetani naye huikata sala. Ina maana kama hujaweka kitu mbele, wanawachuoni wanasema ile sala haijafa. Lakini fa inna rahmati tuwajibuka, rehma zilikuwa zikikuelekea, na rehma ndo kheri, ndo huruma ya Mwenyezi Mungu, ndo makubalio ya Mwenyezi Mungu, zilikuwa zinaelekea zile ndo zinakatika. Sasa sala isiyokuwa na rahma swala gani sasa? Lakini sala inakubalika, iwe ya faradhi iwe ya sunna. Nitanue sana miguu hata kiasi hichi tu, na mwanamke aweza akabana kabisa miguu, haina shida. Ila kinachotakiwa katika hii swala yangu ninyooshe sawa sawa uti wangu wa mgongo, wala nisijione mcha Mungu sana nikawa nimeinama hivi, swala hiyo inakuwa inaharibika. Nasbu fakarihi, uti wa mgongo ni unyooshe na nitulize macho yangu, nitizame hapo ninaposujudu, sio kupepesa pepesa macho. Sasa nikianza kuswali nataka kuhirimia sala, kama naijua hiyo takbira, naanza Allahu akbar. Sasa hiyo Allahu yangu ya akbar, kwanza hadhu wa mankibaihi, na kuwa sawa na mabega mikono yangu, ili nifunge tengeneza spiringi katika sala hiyo. Mungu huwa haipendi, maanake umeona, ukifanya kitendo mara tatu swala inakufa, maanake unahesabiwa 1 2 3. Hiyo ya 3 tena hiyo haina tumaanina. Kutulizana ni nguzo katika sala. Kwa hiyo ukija hivi tatu umetulizana. Ukiwa umetulizana, omba zile tasbihi zetu tatu, subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana, kama unaweza allahumma laka rakatu wa bika amantu wa laka aslamtu. Basi soma adhkari zile kirefu kabisa, zimeelezwa hizi katika vitabu. Ushamaliza hapo, unakuja tena samia Allahu liman hamida. Ukishakuja hapa hivi, sio hivi. Baada ya hapo, rabbana walakal hamd milka samawati wa milka al-ard wa milka ma shi'ta min kulli shay'in ba'd. Endeleza na adhkari zingine kama unaweza, kama huwezi rabbana lakal hamd pia inatosha. Umeshatulizana vizuri, unaenda kusujudu. Sijida hii ili iwe na matunda, haikatazwi kuanza magoti, lakini Mtume asema asidondoke mmoja wenu kama yabrukul ba'ir, kama anavyotua ngamia. Kwa hiyo ni vizuri uanze kwa mikono, uanze kwa mikono, usianze kwa magoti. Lakini kama mwili mzito, basi usije ukaja kudondoka hapa, utaanza Allahu akbar, umeona hivi. Kisha ukishafika hapa unasujudu juu ya Sabatu a'zam, juu ya viungo saba. Unakuja na sijida yako taratibu, Allahu akbar. Umeona? Ukishakuja hivi, miguu yako imesujudu, vidole vyako. Na Mtume alikuwa katika sijida, faraja ibtaihi, alikuwa akitanua makwapa yake hivi Mtume. Alafu ukisujudu katika viungo saba, asema mpaka katika ashara ila anfihi, mpaka mfupa hii ya pua nayo isujudu hivi mpaka pua. Ukishafika hapa sema subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Umetulizana usiku huo, unaweza kuendelea Allahumma laka sajadtu wa bika amantu sajadtu wajhi alladhi khalaqahu, basi kitu kama hivyo. Halafu unarudi hivi Allahu akbar, unatulizana rabbi ighfirli warhamni warzuqni wa'afini. Alafu unakwenda tena Allahu akbar, unasujudu tena kwa hiyo. Unakuja tena unakaa kidogo hapa, una tarabui kidogo hapa, iftirashi kidogo, kijikao kidogo kina thawabu nyingi, alafu unaenda juu. Allahu akbar. Unasoma tena kwa mara nyingine Suratul Fatiha. Alafu baada ya Suratul Fatiha hiyo aya ya pili, sura ya pili unasoma Qul ya ayyuhal kafirun. Ukisoma Qul ya ayyuhal kafirun, ndugu yangu mpenzi, unarukuu tena Allahu akbar. Ukishakuja katika rukuu yako unafanya kama nilivyokuelekeza mwanzo, unakuja tena samia Allahu liman hamida kama nilivyoelekeza mwanzo, alafu unakuja tena kama nilivyoelekeza mwanzo, unasujudu, unarudi tena kama nilivyoelekeza mwanzo, unakwenda tena kama nilivyoelekeza mwanzo. Alafu ukija hapa unakaa tahiyatu. Ukishakuwa umekaa tahiyatu kama kawaida, unakaa tahiyatu, unaweza unaisoma tahiyatu yote mpaka ukishamaliza tahiyatu unatoa salamu. Sala lazima iwe na salamu. Asema tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Kuihirimia sala, kuifungua kwake ni ile takbira ndio umefungua, kuihalalisha imeisha ni salamu. Kulia ni kushotoni, assalamu alaikum. Tena sio useme salamu alaikum, hii inakuja kwa nakira hii, kwa sababu salamu hajulikani nani. Anza kwa assalamu alaikum, sio salamu alaikum. Salamu nani sasa? Lakini assalamu ni Mwenyezi Mungu bwana. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapo umemaliza swala. Ukiwa umemaliza, baada ya nyiradi zile ndogo, astaghfirullah hivyo, ukishamaliza unaketi hivi, unaanza kuomba dua hii mara tatu tatu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Unaomba mara tatu tatu. Rabbana atina fid dunya hasana, rabbana atina fid dunya hasana, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Au unaweza ukaiunganisha yote lakini mara tatu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab, mara tatu. Alafu sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Usiku huo hii dua hii ina siri, kwa sababu hizo sura alizozisoma ziko na siri yake, lakini hii dua ni katika dua ambazo Mtume akipenda sana kuziomba dua hizi. Baada ya hapo sasa, si ushatoka ndani ya sala, sasa unakimbilia katika sijida kwa mara nyingine. Sasa unakuja kwenye sijida, Allahu akbar. Ukisha kuja kwenye sijida sasa, hapo haupo kwenye sala, lakini ukisoma Qur'ani unazungumza na Mwenyezi Mungu mubashara. Ukiwa katika sijida unanong'ona na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo upo karibu zaidi na Allah. Kule kwenye Suratu Maryam kuliambiwaje kule? Ya Maryam, ya Maryam usjudi warka'i ma'a raki'in. Maryamu, hebu sujudu afu rukuu. Kwani rukuu na sijida kinachoanza ni nini? Kinachoanza ni rukuu. Haikuanza kutajwa rukuu, imeanza kutajwa sujudi.
Kwa sababu kibalagha kinachotangulizwa mbele kina uzito kuliko kinachokuja. Kwa hiyo tendo la kusujudu ni kubwa, na wewe moja kwa moja utaenda kusujudu. Ukishasujudu pale, utaanza kuomba shida zako liarabiji mpaka hata kwa lugha unaoiweza, midamu haupo ndani ya sala. Inna hadhihi sala, Mtume asema hii sala la tuslahu an kalami nas innaha bitasbihi wa tahlili wa takbiri wa qiraati alquran. Swala kama sala haijengwi na maneno ya watu, hii inajengwa kwa tasbihati na takbirati na kusoma Qur'ani. So masahaba asema bwana, enzi hizo sisi tulikuwa kunna nukallimuna ahadun, alikuwa mmoja wetu akimzungumzisha mwingine lihajati, kwa kitu ndani ya sala. Ikashuka aya hafidhu ala salawat wasalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Asema ilipokuja aya hii kwamba simameni kwa Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, umirna bisukuti wa nuhina anil kalam. Hapo tukawa tumeamrishwa tukae kimya ndani ya sala, tusiongee, lakini pia tumeamrishwa kunyamaza na tumekatazwa tusianze kuongea maneno ya kawaida. Kwa hiyo nutq harfan, kuzungumza herufi moja yenye kujulikana au isiyo yenye kujulikana ndani ya sala, tubtulu sala, sala inabatilika. Kwa hiyo hakuna kuzungumza ndani ya sala. Midamu hapa umetoa salamu, upo kwenye sijida tu. Sasa hapa katika sijida hii ndo utamuomba Mwenyezi Mungu. Sasa hapa kaa ndugu yangu, hata robo saa lia, jitahidi sana hata machozi ya kutoke. Amir al-Mu'minin Umar anasema kulia ndo mzizi wa hekima. Abubakar ni Siddiq anasema kama huwezi kulia kwa hofu na shauku ya Allah, jifanye hata kama unalia. Kwa hiyo ukiwa umesujudu hapa, hebu taja sasa yale madeni yako. Maana yake kwa hapa, kwa sababu tuko ndani ya sala, nje ya sala utaweza kuyataja, lakini ingekuwa ni Kiarabu kitupu huwezi, hizi lugha zingine hizi huwezi, lakini hapa utaomba kile ambacho ulikikusudia. Kwa hiyo utaanza kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi kadha nimeelekea usiku huu, mfano maneno ya hisia, ya Rabbi, nakuomba kama ulivyoniamrisha, naomba unijibu kama ulivyoniahidi, wewe huendi kinyume na ahadi zako. Ikiwa ya Rabbi wanaojibiwa dua ni watu wema peke yao, mimi mtenda dhambi nimuombe nani? Ya Rabbi, nakuomba fungua milango ya mbingu, hivi sasa maombi yanakuja, simuombi Ibilisi kwa sababu ni adui yako, na kuomba wewe Mola wa wanyonge na wadhaifu, nisinyanyuke hapa isipokuwa madeni yangu unifutie ya Rabbi, nisinyanyuke hapa, unipe nyumba, unipe mke, unipe kipando, ya Arhamar Rahimin, unifutie madhambi yangu, uniepushie na ajali zangu, lakini unifaulishie umri wangu ya Arhamar Rahimin. Mja wako mnyonge, usiponijibu wewe nikamwombe nani? Lia kwa shida zako hapa hapa. Allah anapenda umsumbulie matatizo yako. Ukishamaliza dua yako hiyo, ukinyanyuka kwa sijida, umeloa machozi, mnyonge tena. Mimi nakuongezea swala kama hizi, vaa nguo kongwe. Mtume sallallahu alayhi alikuwa ukiwa istisqa anaomba mvua, akivaa nguo kongwe, akiingia msituni, nguo zimechakaa chakaa, zile nguo za zamani, ili kuonesha khushui na tawadhu kwa Mwenyezi Mungu, mutakhashian mutawadhian. Kwa hiyo na wewe maskini umevaa kakanzu kako kanyonge kanyonge, na wewe unajitisha huruma kwa Allah. Allah anapenda. Kisha ukishamaliza hapo unanyanyuka. Ukishanyanyuka unaitizama mbingu iko wapi usiku huo, alafu unanyanyua mikono. Mtume alinyanyua mikono mpaka weupe ya kwapa ukaonekana. Unaanza kutizama mbinguni, unaanza kuomba kwa hisia kali, huku unalia, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona maajabu makubwa, utaona lile uliloliomba atakupa na ziada. Yani mimi nathubutu kusema Mwenyezi Mungu hana kawaida ya kutojibu dua, isipokuwa watu hawajapenda kutafuta pattern, pin number hizi za kumwomba Allah. Mtume kaweka, ukiwa unataka ushauri, si lazima sijui ukamshauri mzee fulani tu, mshauri Allah kaweka swala ya istikhara. Ukiwa una shida sasa, Muelekee Allah. Na Mtume sema wa idha sta'anta fasta'in billah wa idha sa'alta fas'alillah. Ukitaka kuomba, ukitaka msaada, mtake msaada Allah. Tena Mtume akakuongezea imani, wa alam, na ninakuambia umtake msaada Allah kwa sababu utambue anna al-ummata, dunia nzima, law ijtama'ata, lau ungekusanyika, ala an yanfa'uka bishai'in, ili ukusaidie hiyo shida yako, lam yanfa'uka bishai'in illa kad kataba Allahu lak, isipokuwa kile ambacho Mungu amekuandikia. Kwa hiyo hapo maneno haya ya Mtume yanakuonesha kwamba wewe anayekuchomoa ni Allah peke yake. Ndio maana sisi tunasemaga ukimpata Allah umepata kila kitu, na ukimkosa Allah umekosa kila kitu. Wallahi hizi rakaa mbili hizi ziko, lakini hata walimu wanadhalilika, wamezisahau. Kujidhalilisha kwenye mageti ya Waarabu, kwenye mageti ya Wahindi, kwenye mageti omba omba, utafikiri hawana Mungu. Huyu Mungu mnamfanyia kazi gani nyinyi na mmezisoma hizi? Kwa hiyo mimi nataka kusema kitu kimoja, wallahi tumuombeni Allah sana. Na Mtume za salama ashawahi kusema hatuhofii chochote sisi umati wake, mashehe na wasokoa mashehe. Anasema anachotuhofia sisi dhoful yakini, udhaifu wa kumtumaini Mungu tunao mkubwa sana. Udhaifu wa ndio unamkuta mara nyingine mwanachuoni mkubwa, lakini watu humkimbia kwa sababu ni mzee wa virungu tu. Na unajua mtu ambaye anazidisha kuomba siku ya Kiyama atafufuliwa hana nyama usoni. Hivi unalijua hili? Kwa hiyo kuomba ni haramu, haipendezi, haifai. Yuko sahaba mmoja yule aliotoa lile barnamano Quraishi, bunge la Makuraishi. Mtume sallama alimpa katika vita vya Handak alichompa, lakini mwisho wa siku Mtume alimwambia yule sahaba ubaya wa kuomba, ubaya wa kuwaomba watu. Mtume alimueleza yule bwana akasema, ya Rasulullah, kuanzia leo mimi sitomuomba tena mtu yoyote yule mpaka nakufa. Wanasema aliishi miaka mingi yule sahaba mpaka ikafikia hatua uzee anatembelea mkongojo. Basi akiwa anatembelea kale kamkongojo kake na ule uzee mpaka kakidondoka kale kamkongojo, alikuwa anaona haya kumuomba kijana kwamba niokotee, hata akiomba alikuwa akiomba mwenyewe. Sasa nikuulize wewe shekhe, msomi, unatuangusha na heshima yako inashuka kwa sababu wewe kila kitu chako, hela ya chakula chako kula kwa mwezi unategemea kuomba, kodi unategemea kuomba, kusomesha watoto unategemea kuomba. Usimuone tajiri tu unakimbilia hivi na fitna zinakuwa nyingi ili ukaombe. Yaani leo hii ukiwa na rafiki yako mpenzi, pengine ni mwalimu, ukimuonesha rafiki fulani au kiongozi fulani, anaenda kumuomba. Sasa kwa nini tuombe? Haya lazima tuyakemee. Mtu mwingine anaweza akasema, bwana mdogo yule matatizo sana, ashapata kitu sasa ndo anatafuta ujanja watu wasimuombe. Sina maana hiyo. Hata mimi pia naamini kama nimevuka, nimevuka kwa kuomba, kwa sababu historia ya kuomba ninayo. Kwani umaskini siujui mimi? Na mpaka sasa hivi naomba kweli kweli, kwa sababu naogopa kurudi nilikotoka. Hakuna ambaye hajaminyika bro, naminyika sana, lakini kuomba. Sasa mimi lazima niseme kwa hisia kwamba yani unatoka. Si unajua watu wakipiga gadili ambia utatoka, basi mimi nasema dili kubwa dua, unatoka. Wallahi unatoka. Wallahi unatoka. Kwa nini usitoke na kati Allah yupo bwana? Maisha yako hayapo kwa watu bwana, yapo kwa Allah. Muombe Allah, mtumaini Allah. Tena Allah ana uwezo wa kuleta bila hata shughuli yoyote, na akileta mpango mzima. La mwanzo la kuomba, muombe Allah na kuomba, ya Rabbi unitosheleze nisiombe watu. Unakuta mtu tu kapita pita wa ajabu, hata kuoga janaba vizuri hawezi, ana janaba la miaka 20 anatembea nalo, lakini unakuta anawaswaga mashekhe, piteni piteni, kaa pale shekhe, amka amka amka, na shekhe ana, kwa sababu anaenda kumuomba. Binadamu hana sifa ya kuomba.
Siku moja nilikuwa na rafiki yangu mpenzi ni shekhe, ananiambia bwana, kuna sehemu tunapewa vitu hivi kama sabuni, matumizi, futari, lakini aisee kuna udhalilifu. Nikamwambia udhalilifu wa nini? Shekhe, tukifika pale kuna mtu mmoja sijui alikuwa Muhindi sijui nani, basi ana tabia ya kutoa hizo sadaka hizo. Ambia sasa ukienda hapo asubuhi mpaka saa 9 ndo unapata. Sasa hizo fujo zake unaweza hata na ushekhe wako ukapigwa bakora. Yaani yeye mwenyewe katangaza walimu wa dini waende, walimu wa madrasa, anatoa sadaka hiyo. Sasa sikiliza. Wewe mwalimu, wewe toka, rudi nyuma. Basi unamkuta shekhe. Ambia shekhe idhilali. Mimi nikamwambia hiyo idhilali, kwa nini mnaenda kuomba? Si uache kwenda. Yaani unajisikia pia shekhe nimepata. Na mimi alikuwa akiniambia shekhe, bwana msikae. Kuna sabuni zinatoka pale. Alikuwa hajajua ile hali kidogo ya ukweli. Uende pale, lakini kuna idhilali, unadhalilika baba, unaoga matusi baba, unatolewa akili baba. Nikamwambia wapi? Kule ukifika utaeleza shida yako, utaomba, utapewa. Usipopewa leo, kesho utapewa. Lakini idhilali. Nikamwambia kazi yangu angalia nilia kwa matope kusukumana huko. Nikamwambia shekhe, kwa nini unaomba ya akhi? Ulichokosa hasa nini? Ikiwa wewe na miguu yako miwili unaomba, je, yule asiyokuwa na mikono na miguu? Tunaye rafiki yangu mpenzi, Mungu amnawirishie kaburi lake. Siku ya msiba wake alikuwepo shekhe wakati alilia, tulimzika Kota, na hili ninalolitumaini kuhusu yeye moyoni na shekhe alilitaja. Anaitwa Shekhe Nasoro huyo. Huyu Shekhe Nasoro alikuwa ni mtu tu, lakini Allah akamjalia ghafla macho yake akaondoka. Ndani ya upofu alienda fi sabilillahi miezi 4. Yaani ndani ya upofu hajakubali, na wakati yeye mimman athara Allahu min adhuafa, ni katika wale watu waliopewa udhu sheria wakae nyumbani, lakini hajakubali, kaenda miezi 4, 4 months, 4 shuhur. Na yule mzee, miongoni mwa maneno hata mimi alisisimua kwenye msiba wake Sheikh, wakati aliyasema sema huyu mzee tokea amepata upofu hajawahi omba. Na si kwamba yuko vipi, ana mke na watoto, ana mke na watoto, lakini hajawahi omba. Sasa mimi na wewe tuna macho mawili rafiki yangu, na hao wakiomba hawa tunawaruhusu tu, wasoona, vilema, hali yao tabu sana. Hali yao tabu sana. Lakini nao wala hatuwashauri kama kuna njia ya kupata chochote waitafute, lakini cha kupata chochote ni dua. Allah yuko pamoja na wao. Sasa na wewe na afya zako na kanzu zako na kitambi na nini, lakini wewe ombaomba tu. Hii haipendezi sana. Najua maneno haya yatawauzi wengi. Lengo langu sio kuwananga watu kwamba lengo nataka